Tanzania. Huwezi kukuta mchezaji anaenda kumwaga mwaga maji uwanjani. Kwa hii Simba sasa hivi tunaizungumzia sasa hivi ina kina Christian Leonel Ateba, wakina Steven Mukwala Dese, wazee wa. Yaani wewe unaenda kumtuma Chasambi aenda kamwage nani? Au sisi au timu nzima eti isipitie mlango au kwenye lango ambalo linalotakiwa, yani rasmi kwamba tunapitia hapa, wanaruka uwanja. Huwezi kukuta hivi, lakini kwa upande wa pili unaona kule kabisa kule. Kila siku wanapigwa faini wao, wamepitia kiwanja sicho, mara wamekutwa na masuala ya ulozi. Sio mpaka hapo. Mara sijui masuala ya yani tano nini?
Kwamba wachawi hao
Mambo wachawi. Kwani hata juzi umeona juzi sema kwamba tunaenda kusafisha uwanja wa KMC sijui nini eh? Wameenda na mwaga mwaga maji. Yaani ukiangalia ni vitu ambavyo haviko professional kabisa, mpaka unajiuliza hivi kweli taasisi nzima ya Yanga kweli inamwamini mtu kama huyu anakuja kufanya ujinga namna hii kiwanjani?
Wamekuja pale KMC wamesafisha, wamesema wamekuta paka. Ina maana nyinyi pale kuna vitu pia mmeweka pale uwanja wa KMC.
Sasa kwa sababu wao wana imani ya kishirikina, lazima mambo yao wayaone, lakini kwa wale ambao wapo professional, yani wanaiamini professional mpira na wanaamini katika utendaji na wanaamini katika muda. Unajua muda ni hakimu mzuri sana wa mambo, kwa sababu wakati sisi tunasajili watu wenye umri mdogo ambao wanakuja kuifavor klabu kwa miaka mingi inayokuja, wao walikuwa wanasajili wazee, na wale wazee wanajua walikuwa wanawapa nguvu gani mpaka ile second half wanakuja na nguvu kama vile kama ngiri katimuliwa kwenye shimo lake, rafiki yangu, mpaka unajiuliza hivi hawa watu first half walikuwa wamechoka wako goigoi, lakini wanapokuja second half mwanangu, yani mtu anakimbiza anakimbiza kweli mpaka unajiuliza hivi kweli kuna timu ya namna hii kweli? Second half unachoka, alafu nani first half unachoka, alafu second half unakuja namna hii.
Tunasikia kwamba sasa hivi wanasema kwamba Young Africans Sports Club imeshuka kiwango, pia ukizingatia mchezaji Aziz Ki pia ameshuka kiwango. Je, wewe unahisi ni kweli katika haya ambayo yanasemwa?
Hili tuseme kwamba walichelewa kuliongea, na walichelewa kuliongea kwa sababu gani? Media zote Yanga wamezikamata, wale ambao wanaojinasibu kwamba wao ndo watu ambao wanaojua mpira vizuri, wanaochambua mpira vizuri, wale pale wamekamatwa. Na sikufichi suala la Simba kupondwa pondwa kwenye social media, wao wanapopolewa sana nini, lile ndio linalofanya Simba mpaka wanashikwa hasira, na walishikwa hasira mpaka wakaamua kutema mababu wote wanaokula pension wote wakatema bana. Sasa hivi tunataka vijana wadogo ambao wanaojituma, lakini hili swala lilichelewa kuongelewa kwa sababu gani? Hata ukiangalia mechi na Ken Gold, Yanga alikuwa kufungwa.
Walishinda
Wale watoto wanakuja mpaka wanakunya goli, kwa mpira wavuni tu, kwa sababu washazungukwa, washapewa vyao nini, tuachieni ushindi. Unaona kabisa pale Yanga alikuwa afi. Mechi na Kagera Yanga alikuwa anakufa dhahiri shahiri.
Kweli kabisa.
Ndio hao wakienda wakishaenda first half mapumziko, wakirudi second half washakula vitu vyao vile, basi wao wanakuja hivi. Ushamsoma mpaka hapo. Lakini tusiende mbali, kuna mechi na Coastal Union alikuwa anakufa vizuri sana. Huko nako tena ndio hivyo, yani unamwona mtu anafunga goli, yani mtu kakaa mbele mzee kama imamu wa msikiti, yani unaweza kusema siku labda alikuwa anaswalisha yule nani Baleke. Unaona bana? Yani anakaa mbele kabisa, mtu kakaa mbele kabisa, kwa sababu hata sheria za mpira zinakwambia kabisa aliyekuwepo, yani alikuwepo wa pili kutoka kwenye goli baada ya golikipa, huyo ni yuko offside. Ushamsoma mpaka hapo. Yaani wewe huwezi kuwa umelingana na golikipa au uko mbele ya golikipa alafu ulikuwa Hussein na mpira alafu mpira umekujia unakuwa eti haupo offside. Yaani unamuona kabisa mtu yuko mbele kama imamu wa msikiti. Yaani unasema labda siku labda yuko ibada anaingiza, lakini kaeka chuma, kaenda katoa mpira alafu akarudisha kati, refa akasema goli. Wale watoto ndio kama hivyo unavyoenda kuwaona nini wanakosa magoli kama ushamsoma mpaka hapo. Lakini tulishalijua mechi ya Simba, maana ile ni Simba na Kayoko, sio Simba na Yanga.
Mola.
Habari zimfikia hata huyo Kayoko kwamba ile mechi tulikuwa tunacheza na yani Simba na Kayoko, kwa sababu penalty tatu katunyima. Ushansoma yani, alafu na hizo zilikuwa ni za mapema kabla zile athari nyingine za baadaye hazijaja kujitokeza. Kwa sababu gani? Yeye kaiathiri game mapema sana. Kawanyima nafasi nyingi za wazi za Simba. Ushansoma mpaka hapo. Anakuja kuwabeba Yanga. Kwa maana anachezesha kwa maelekezo Kayoko. Kokote alipo aisikie hii habari.
Kwamba Yanga bila marefa hawatoboi.
Yanga bila Kayoko hawatoboi, Yanga bila marefa hawatoboi, Yanga bila kujibusti hawatoboi. Na sasa hivi CAF watakomesha hili swala.
Kweli mo.
Champions League Confederation Group Stage. Hujacheza kwanza.
Unaenda kupimwa kwanza vipimo, unakula vipimo, mkiingia hapo dakika 90 zimeisha ngoma, mnarudi mnaenda kwenye vipimo. Kwa hiyo wajiandae before kafu. Kwa sababu kesho kutwa tu hapo tarehe 26, 27, 28 vitu vimeiva.
Ile swala la sindano hivi unakubaliana nalo kweli?
Zakazakazi ameongea kule Zakazakazi.
Wanazusha, wanasema wanazusha lakini
Zakazakazi kaongea. Kasema bwana hawa jamaa bana, haya mabomba ya sindano leo. Yaani mtu tuongee ukweli. Kama walikuwa wanapewa matibabu na dokta, kulikuwa kuna haja gani ya kuziba kamera?
Kamera kwani zilikuwa na Azam mwenyewe au Yanga?
Kamera wamezipiga tepu, na ile tepu ile ambayo walipiga tepu pale ndo wanaitumia Yanga wachezaji wao kupiga huko kwenye nani, kwenye shingadi huku. Sasa wewe unasemaje kwamba viwahusu na unaenda unaziba? Na kilichofukuza nani, kilichofukuza Chamazi nini?
Wanasema mnawaroga Simba na Azam.
Chamazi wamefukuzwa kwa mambo mengi tu.
Kama yapi hayo?
Ikiwemo la kwanza ulozi. Kwa sababu Chamazi pale walikuwa hawataki uwanja wao ulogwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata ile game against Yanga yani against Azam. Si mwenyeji si alikuwa Yanga. Sasa ule uwanja Yanga kakabidhiwa saa 11 jioni siku ile mechi. Na ule uwanja nakupasiri, usije kumwambia mtu. Nakupasiri ule uwanja siku tatu before mechi. Ule uwanja ulikuwa unawaka, yani ulikuwa hauzimwi taa full, iwe usiku kucha ni taa zilikuwa zinawaka usiku.
Kwa nini sasa?
Walikuwa wanataka waangalie, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja anakaa Chamazi huko mbande mbande huko maeneo ya Kisewe Kisewe huko. Unaona bana? Basi yule mwanangu akaniambia, "Eh bana, kila nikipita Chamazi hapa mwanangu kuna wakataa mwanangu wazimi taa huko kwenye uwanja wao." Mimi nikajiuliza sasa nini? Ngombe bwana mwanangu vipi kwani? Au labda hebu chungulia kwa labda pengine kuna mkandarasi anamalizia malizia mambo mapema nini? Ili game ya dabi ije ichezeke hapo Mzizima Dabi, maana si Mzizima Dabi Yanga na Azam Utopolo. Please sasa. Ule uwanja siku tatu unawakataa kwa ajili ya kwamba wasifanye ulozi. Na kweli muda fulani wa mchana hivyo walionekana watu kwenye CCTV zile CCTV kamera wakaenda kamwaga mwaga upupu pale, lakini hawakufanikiwa kuingia ndani. Baadaye kwenye mechi Jibril Sillah.
Bana wanasema wamefuata mai wao bana pale KMC.
Baba sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mtoto karukaruka kwenye vigeto vya watu. Karukaruka kwenye vigeto vya watu. Sasa hivi tunampigia wimbo wa Hussein Machozi, mtoto kafia geto pale KMC. Pale anakufa mtu. Pale anakufa mtu. Yaani akaja kufia geto.
Kweli mola.
Sisi tunakuja kuhitimisha pale. Wengine washaua huko, sisi tunakuja kuzika pale.
Mara nne mfululizo pale utatoka.
Mara nne mfululizo akiwa mwana Kayoko. Sisi tunazungumzia mara nne mfululizo ya Kayoko. Ile mechi siku shehe wangu alikuwa toboi kama sio Kayoko. Kayoko amekaa na viongozi wakubwa wakubwa ambao sisi hatuwezi kuwataja kutokana na interest zao. Bwana angalia, sisi tunataka Yanga ashinde.
Kayoko kahusika vipi? Mmejitia wenyewe pale.
Kayoko kahusika vipi? Zile penalti ulikopo zioni zile wanajikanyaga kanyaga wenyewe pale.
Hiyo si maamuzi ya refa.
Maamuzi ya refa ndio hayo sasa, kisha anacheza kwa maagizo, kwa sababu unaweza kujiandaa vizuri na mechi lakini refa akakuharibia game yako. Na ndio maana mpaka leo hii Kayoko hatoki ndani, aende hata sokoni Kayoko.
Za ndani
hizo za ndani nakwambia, Kayoko hata kutoka aende sokoni aendi. Yaani kama ni sukari tu anamtuma mtu nenda bado kanichukulia sukari pale, nenda kanichukulia sukari, lakini aendi sokoni Kayoko.
Kwa hiyo nyinyi mnataka marefa mpewe refa kama aina gani ile
Yaani marefa wa kinyoka. Majuzi kati ulikopo unaona mechi ya kwanza Yanga anapasuka vizuri. Arajiga. Mechi ile na Arajiga unaona kabisa Yanga kapasuka fresh. Lakini bado kapasuka, hakupasuka inavyostahili kwa sababu Msindo kanyima penalti pale. Kafukia mambo kibao pale yule refa. Kafukia mambo kibao japo kama design fulani aliwakataa Yanga, alafu baadaye akataka kuja kuwabeba kwa tafuta goli la kusawazisha, at least hata game iende draw hapo kana na lawama.
Sema kadi sio ya kweli, haikustahili kupewa kadi nyekundu.
Kaida ya kustahili kwa nyekundu sio?
Ibrahim Bacca wamemtoa.
Sasa wewe beki gani kwanza? Wewe kwanza beki gani mpaka leo hii kwenye ligi ana mechi ya ngapi anacheza?
Beki la Taifa Stars ile.
Ibrahim Bacca. Huyu si huyu mjeda wa Zanzibar. Huyu mjeda wa Zanzibar. Juzi kawa mgambo. Yule si mjeda yule bana. Mjeda si unaona unapiga gari mtu anadondoka. Lakini juzi kwa mgambo kwa mama akijangalia hata nani hana. Ana ikabidi afanye mahaba ni huyu anakumbatia watu. Wewe unakumbatia watu kwenye mpira rafiki yangu changu. Ushapita kubali. Na si ajabu labda ingeenda labda ingekosa. Kwa sababu kuna Djigui Diarra sasa hivi sio adaki tena mishale sasa hivi anadaka vidako tu.
Bwana.